Unastahili ibada, unastahili ibada, unastahili ibada, unastahili ibada, unastahili ibada, unastahili ibada, unastahili ibada.
Sema ameni kama una amani. Na wasalimu katika jina la Yesu. Ninawapenda. Kumtumikia Mungu. Somo letu linaitwa kumtumikia Mungu. Yohana 15:16. Somo letu linaitwa kumtumikia Mungu. Andiko letu kuu tunaloenda nalo ni Injili ya Yohana sura ya 15 mstari wa 16. Biblia inasema, si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awape. Katika nyakati hizi tulizo nazo, watu wengi sana duniani wameacha kumtumikia Mungu wao. Kuhari ni mbaya sana katika kanisa. Ninapoliona kanisa hasa la kizazi changu, utumishi wa kanisa ni mdogo sana, mdogo sana. Hakuna mwenye macho leo ya kuona hitaji ndani ya kanisa na akatumika. Wamebakia watu wachache sana waliobaki kwenye utumishi sawa sawa na Mungu anavyotaka. Hii ni hatari, ni hatari, ni hatari zaidi. Andiko lingine ni Matendo 1:8. Biblia inasema, lakini mtapokea nguvu. Mtapokea nguvu. Hilo neno nguvu sio Roho Mtakatifu. Mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Matendo 1:8. Hilo neno nguvu ni karama za Roho. Na hapa kwenye karama tunayo makundi 7, lakini yaliyo wazi ni matatu. Kundi la kwanza, karama 5 za uongozi ambazo tunaziona Waefeso 4:11 hadi 12. Na kundi la pili ni karama za uwezo wa kiroho, zipo 9. Karama za uwezo wa kiroho ambazo tunaziona Wakorintho wa kwanza 12 mstari wa 4 mpaka wa 11.
Na hizi karama 9 zipo makundi matatu. Kwa hiyo ukiongeza na kundi la karama 5 za uongozi, jumla unapata makundi mangapi? 4. Kitabu cha Warumi 12 mstari wa 3 mpaka wa 8. Karama 7 za huduma ndani ya kanisa. Karama 7 za huduma ndani ya kanisa. Kwa hiyo tuna karama 5 za uongozi, tuna karama 9 za uwezo wa kiroho na karama ngapi? 7 za huduma ndani ya kanisa. Unayeandika andika vizuri kabisa, na Mungu wetu akubariki sana kwa kuendelea kujifunza. Narudia, Biblia inasema lakini mtapokea nguvu akiisha kuajiria juu yenu Roho Mtakatifu. Hilo neno nguvu sio Roho Mtakatifu. Biblia inasema mtapokea nguvu akiisha, kwa Roho akija utapokea nguvu. Hiyo nguvu ni uwezesho, tunaita Kiingereza God's enablement, uwezesho wa kimungu, God's empowerment. Huu uwezesho ndio unaokuwezesha kutumika. Kama huna uwezesho huwezi kutumika. Tuseme ameni kama tunaelewa vizuri. Kwa huu uwezesho tunauona kuna 5 karama za uongozi wa kiroho, kuna 9 karama za uwezo wa kiroho, kuna 7 karama za huduma ndani ya kanisa. Hayo ni makundi makubwa matatu, lakini unapoyagawa yanakuwa 7. Kivipi yanakuwa 7? La kwanza la uongozi, hili la uwezo wa kiroho, zipo aina 3 pale za karama. Kati ya hizi 9 zimegawanywa makundi matatu, 3 3 3 3. Kwa hapo tunapata 4. Ukienda kwa Warumi 12:3 hadi 8 unakutana na karama 7 za huduma ndani ya kanisa. Kwa tunapata kundi lingine hapo, yanakuwa makundi mangapi? 3, ongeza hizi za uongozi imekuwa 4, ongeza hizi inakuwa 5. Hizi mbili tunazipata wapi? Kundi lingine ni karama za masaidiano. Karama za masaidiano tunaziona Wakorinto. Karama za masaidiano Wakorinto wa kwanza 12:28. Karama za masaidiano. Karama za masaidiano Wakorinto wa kwanza 12:28. Karama za masaidiano. Anasema za masaidiano na maongozi zipo mbili. Soma hapo. Anasema na Mungu ameweka wengine katika kanisa, wa kwanza mitume, wa pili manabii, tatu walimu, kisha miujiza, kisha karama za kuponya wagonjwa na masaidiano. Hili ni kundi lingine la ngapi? La sita. La saba, karama za maongozi, wale wanaosimamia mambo yafanyike ndani ya kanisa. Haleluya, haleluya, haleluya. Sasa katika kutumika tunayo maeneo manne tunayomtumikia Mungu. Yapo maeneo manne ambayo tunamtumikia Mungu. Kwa wewe sikia ndani yako wapi ukae, wapi ukae. Tayari uwezesho ni hizo karama nilizoongea. Sasa ukae wapi na karama yako hiyo, karama ikae wapi? Eneo la kwanza kabisa tunaliona Mathayo 10:7 hadi 8. Mathayo 10:7 hadi 8. Hilo ndilo eneo namba 1 La kumtumikia Mungu linaitwa kuwashuhudia wengine habari za Yesu, kuwaambia habari njema za Yesu Kristo. Hili ni eneo la ngapi? Tuseme wote, la ngapi? La nne. La kwanza, tuseme wote, la ngapi? Hili ni eneo la kwanza, kuambia wengine habari njema. Hili ndilo eneo namba moja tunalotakiwa kuwepo. Lakini lipo eneo lingine la pili, kutumika kwa mali zako mwenyewe. Mungu alizokupa unamtumikia Mungu kwa mali. Warumi 10:13 mpaka 15. Kutumika kwa mali zako, utumike kwa mali zako. Hili nimeliandikia kitabu kinaitwa Stewardship and Giving, kwa Kiswahili uwakili na utoaji. Kitabu hicho unajipatia kwa shilingi 7,000, bei ya huduma kabisa. Hili ndilo eneo la pili, kutumika kwa mali. Mali Mungu alizokupa lazima zifanye kazi ya Bwana. Zisipofanya kazi ya Bwana huendi mbinguni. Biblia inaniambia hazina ya mtu ilipo ndipo na moyo wake utakapokuwa. Biblia haijasema maombi ya mtu yalipo ndipo na moyo wake utakapokuwa. Imesema hazina. Anapoongea hazina, ana maana ya mali. Mbinguni hautaishi na mtoto wako, mbinguni utaishi na hazina yako. Kwa hapa kwenye kutoa, utoaji sahihi ambao Biblia inautambua ni mambo sita. Mambo sita ya kutoa kwenye mali. La kwanza, zaka kamili. Lazima uanze na zaka kamili. Utoaji wowote usioanza na zaka, hapo hutoi kwa Mungu, unatoa kwa kujionyesha kwa wanadamu. Chochote unachokitoa kwa Bwana, anza na fungu la kumi, fungu la kumi, fungu la kumi, fungu la kumi. Ndiyo kitu namba moja kati ya vitu sita. Cha pili ni nadhiri. Nadhiri, unapoweka nadhiri, Biblia inasema usiwe mlegevu kuiondoa, lazima uondoe nadhiri. Hili ni jambo la pili, nadhiri ulizosimama hapa madhabahuni ukaahidi. Kiongozi akasimama hapa akasema wangapi watatoa pesa ya ujenzi, ukasema nitatoa 500,000. Hiyo nadhiri lazima uiondoe. Hiyo ni sadaka yako kwa Bwana. Ni eneo la pili la utumishi wako wa mali. Lakini liko eneo lingine la tatu, sadaka ya ibada. Sadaka ya ibada, wengine unaita ya kawaida. Eneo la nne ni sadaka ya shukurani kwa mambo makubwa Mungu aliyokutendea. Lazima ujifunze kumshukuru Mungu kwa afya njema. Usisubiri ugongwe na bodaboda, uvunjike mguu, unusurike, ndipo ubebe 100,000 ulete mbele za Bwana. Njoo kwa shukrani ukiwa na afya njema, umwambie Mungu ninakushukuru. Eneo la tano, malimbuko. Malimbuko, mzaliwa wa kwanza, mavuno ya kwanza, kitu cha kwanza. Kuku ametaga mayai, yai la kwanza. Umelima mihogo yako matuta 20, tuta la kwanza unasema hili ni la Bwana.
Unalitoa kwa ajili ya Bwana. Tuta la kwanza. Kwenye matoleo hapa kuna mambo yamepotoshwa, watu wanahubiri matoleo yasiyotakiwa. Wengine wanasema toa sadaka ya ukombozi, toa sadaka ya kuvunja laana. Aliyeokoka havunji laana, maana sadaka inatolewa na mtu aliyeokoka, na ukishaokoka Biblia inasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo, ya kale yamepita, yamekuwa mapya. Hatuna laana tukishaokoka. Tungekuwa na laana huku tumeokoka, huo sio wokovu. Na mtu wa kwanza kuacha wokovu nilikuwa ni mimi. Siwezi kuwa na wokovu halafu nikawa na laana. Ukishaokoka huna laana. Kwa hiyo ukiambiwa toa sadaka ya kuvunja laana, maana yake unatapeliwa. Hatuna sadaka ya kuvunja laana tuliokoka, wala hatuna sadaka ya ukombozi. Sadaka ya ukombozi ameitoa Yesu Kristo, ndiye aliyetoa damu yake mwenyewe. Maana sadaka ya ukombozi ilitakiwa itolewe kitu ambacho hakina hatia. Sasa nani anaweza akatoa kitu kisicho na hatia? Ni Yesu Kristo peke yake. Ameitoa sadaka ya ukombozi. Neno kukomboa maana yake ni kununua. Yaani ni sawasawa niende kulipia simu hii dukani, nikishailipia niache pale. Hii simu nimeshailipia, nimeikomboa, nikaiacha pale dukani. Ni ya mwenye duka au ni ya kwangu? Ni ya kwake? Ni ya kwangu, hata kama imebaki pale. Ndivyo Yesu alivyofanya. Alituokoa, lakini ametuacha duniani. Ilitakiwa anapotuokoa, mtu akiokoka tu anakufa, anaenda mbinguni. Lakini tumeokoka na bado tupo wapi? Duniani. Kwa nini? Kwa sababu ya kazi maalum, kutoa tangazo kwamba Yesu ameshinda kifo. Kuna mimi ninapolipia simu hii dukani, nimeikomboa tayari. Mtu akija, hii simu haitauzwa, hakuna mtu akwenda kuikomboa tena. Ndivyo ilivyotokea. Wewe umenunuliwa na Yesu, alafu mtu mwingine anakuja anasema toa sadaka ya ukombozi wa familia yako. I say, inahitaji mtu ambaye hana akili timamu kuelewa mambo haya. Tumeshalipiwa deni sisi, deni limeshalipwa, tuko huru. Haleluya, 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 haleluya. Manabii wa uongo ndio wanaofundisha mambo ya sadaka za ukombozi. Nisije nikasikia mtu hapa ndani anazungumza mambo ya sadaka za ukombozi, nitamfukuza na fimbo kubwa sana. Kwa hapa mambo ya kutoa mali zako yapo maeneo sita. Moja, zaka nimesema. Pili, sadaka ya nini? Ya nadhiri. Tatu, shukurani. Nne, sadaka ya ibada. Tano, malimbuko. Sita, sadaka ya ujenzi wa kumjengea Mungu kanisa. Tumemaliza agenda. Na kwenye sadaka ya ujenzi zipo aina tatu. Kwenye sadaka ya ujenzi tuna sadaka aina tatu. Tunaposema kutoa kwa ajili ya nyumba ya Mungu, tuna nyumba za Mungu tatu. Nyumba ya kwanza ya Mungu ni hapa tunapoabudia. Nyumba ya pili, moyo wako. Moyo wako ni nyumba. Biblia inasema sisi ni hekalu la Mungu. Neno hekalu maana yake ni jengo, nyumba. Kwa hiyo nyumba za Mungu zipo tatu tu. Ya kwanza madhabahuni, pili moyo wako, tatu mtumishi wa Mungu. Kwa mtumishi wa Mungu, kwa mchungaji wako. Isaya 3 mstari wa 7 mpaka wa 10 anasema ndani ya nyumba yangu hamna mavazi wala chakula. Anaongelea kwa nani? Kwa mchungaji. Kwa nyumba za Mungu zipo tatu, lakini Malaki 3:10 anasema leteni zaka ghalani mwangu ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Lile neno nyumba yangu ni kwa mchungaji wako. Kwa hiyo nyumba za Mungu duniani zipo tatu. Mbinguni nyumba iko moja, Ya kwake mwenyewe. Lakini duniani Mungu ana nyumba tatu. Moja, madhabahuni; pili, moyo wako; tatu, kwa mtumishi wa Mungu ambaye Mungu amemuita mabwana. Ndiyo maana wakati tunaokoka sisi tulikuwa na nafasi tatu za kumtumikia Mungu. Tulikuwa na nafasi ya kwanza kutumika utumishi wa jumla ndani ya kanisa, lakini nafasi ya pili utumishi binafsi ndani ya kanisa, tatu utumishi ndani ya nyumba ya mchungaji. Mimi nimeosha vyombo kwa mchungaji, nimefata maji kwa mchungaji, nimefua nguo za mchungaji, nimedeki nyumba ya mchungaji, nimenyosha nguo za mchungaji, nimemfanyia kila linalohitajika ambalo ninaweza kulifanya kwa mchungaji, na nimekaa kwa mchungaji mimi miaka 6 nikimtumikia Mungu. Miaka 6 nikiwa namtumikia Mungu, miaka 6 nikabeba baraka. Kwa hili ni eneo la pili, lakini liko eneo lingine la tatu la kumtumikia Mungu linaitwa nguvu zako. Ukiamka ukaja kubeba hivi vitambaa, niliwaambia mashemasi wavifue, ukabeba vitambaa hivi ukaenda kufua, unatumia nguvu au mafuta ya sheri? Jamani, nguvu, si ndio? Utumishi wa nguvu zako. Ukija kudeki humu ndani, hizo ni nguvu zinatumika. Utumishi namba 3 ni Nehemia 4:16 hadi 23. Nehemia 4:16 hadi 23. Nehemia pamoja na watu wake wakaujenga ukuta wa Yerusalemu kwa mikono yao. Nehemia 4:16 hadi 23. Jambo la mwisho ni kutumika katika ushirika na wenzako. Kutumika katika ushirika na wenzako. Kutumika pamoja na wenzako. Waebrania 13:16 anasema hiyo ndiyo sadaka inayompendeza Mungu. Naomba unisomee Rose. Waebrania 13:16. Waebrania 13:16. Soma hapo. Soma hapo. Biblia inasema hiyo ndiyo sadaka inayompendeza Mungu. Sadaka ya utumishi wa kushirikiana na wenzako. Kushirikiana. Mfano wa mama wana mchango wa kutegemeza nyumba ya mchungaji. Mnaposhirikiana ule unaitwa utumishi. Tunaenda kuhani, mtu amefiwa na ndugu yake, tunaposhirikiana huo ni utumishi. Mtu mwenzetu anaumwa, tunatoa mchango kwa ajili ya kwenda kumsaidia, tunapomsaidia huo ni utumishi. Kushirikiana. Waebrania 13:16. Biblia inasema hivi, lakini msisahau kutenda mema na kushirikiana, maana sadaka kama hizi ndizo zimpendezazo Mungu. Tunaelewana kanisa? Tunaelewana watoto wa Mungu? Haya ndiyo maeneo manne ya kumtumikia Mungu.